Waziri wa wizara hiyo Balozi Ali Karume amesema hayo wakati akiwasilisha bajeti ya wizara yake katika mwaka 2016-2017 katika kikao cha Baraza la Wawakilishi kinachoendelea. Amesema katika kuhakikisha kuwa miundombinu inaimarika, wizara yake itazifanyia matengenezo barabara mbalimbali za Unguja na Pemba pamoja na kuendeleza ujenzi wa jengo jipya la abiria katika kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Abeid Amani Karume. Aidha, amefahamisha kuwa mamlaka ya usafirishaji baharini itaendelea kuandaa na kuzipitia sheria na kanuni za usafirishaji wa bahari ili kuweza kusimamia vyema makampuni na taasisi zinazotoa huduma katika bandari za Zanzibar pamoja na kuimarisha ushirikiano baina ya wamiliki wa vyombo vya usafiri.
Katika kuimarisha usalama wa vyombo vya baharini, shirika limenunua maboya 7 mapya na taa 5 za sola za maboya ambayo yametumia jumla ya shilingi 448,649,370. Mheshimiwa Spika, shirika limefanya matengenezo makubwa ya minara mitatu ya Chumbe, Makunduchi na Pungume ili kuimarisha miundombinu ya shirika. Hadi kufikia Machi 2016, jumla ya Tanzania shilingi 98,287,686 zimetumika kwa ajili ya matengenezo hayo.
Akiwasilisha hotuba ya kamati kwa niaba ya mwenyekiti Mheshimiwa Suleiman Shahrani, ameiomba serikali kuangalia kwa makini uingiaji wa mikataba ya miradi mikubwa ya kimaendeleo ili hasara kubwa isije ikatokea hapo baadaye. Aidha, kamati pia imeitaka wizara kukamilisha ujenzi wa barabara ya Fuoni kwani hivi sasa imekuwa ikileta kero kubwa kwa wananchi.
Mheshimiwa Waziri, iliyomalizika hivi punde inaonyesha kwamba ujenzi wa barabara ya Mwanakwerekwe Fuoni imefikia hatua ya uwekaji wa kifusi kwa hatua mbalimbali pamoja na ujenzi wa culvert. Mheshimiwa Spika, kamati yako ya mawasiliano na ujenzi ninayoiongoza imepata bahati ya kukagua mradi huu na hadi tunaondoka katika sehemu hiyo barabara ilikuwa inasubiri utiwaji wa lami ili mradi uweze kukamilika kabisa. Hata hivyo, shughuli za uwekaji wa lami bado ilikuwa ni kitendawili kisichokuwa na jawabu kutokana na kukosekana ruhusa kutoka bodi ya mfuko wa barabara. Mheshimiwa Spika, kamati imegundua kwamba barabara hii inajengwa kwa ufadhili wa mfuko wa barabara, ambapo kwa mujibu wa mkataba wa ujenzi wa mradi huu kampuni ya Meko ilitakiwa kuifanya kazi hadi hatua hii ya kifusi tu, na baadaye kazi ya utiaji wa lami ifanywe na idara ya utengenezaji na utunzaji wa barabara serikalini.
Wakichangia hotuba hiyo, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wametaka Wizara ya Ujenzi na Mawasiliano kujenga barabara zenye kiwango ili ziweze kudumu kwa muda mrefu. Nikiripoti mimi ni Rukia Hamdani wa ZBC.